Uchangiaji wa damu kwa hiari ni taratibu ambayo inaweza kumsaidia ama kumwokoa binadamu mwingine maisha yake. Lakini pia unapochangia damu kunakuwa na faida nyingi sana. Kwanza, unapata kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Vile vile tunaweza kurekebisha madini chuma katika mfumo wetu mzima wa damu. Pia unapata kupimwa afya yako bila ya gharama yoyote. Umekuja kuchangia damu, lakini wakati wote utapata kupima uzito, kupima presha, kupima wingi wa damu. Utafanyiwa hayo bila ya gharama zozote. Kwa hiyo naombeni sana sana tuchangie damu tukiwa na moyo safi, ili tuweze kuokoa maisha ya watu wengine. Lakini kwa upekee napenda niwashukuruni sana Direct Aid kwa kutufadhili leo hii kuweza kupata damu, lakini imani yangu tutapata chupa nyingi. Na mimi nakutakieni kila laheri. Niseme nazindua ama nafungua kuchangia damu salama. Nitaanza na mimi, atakuja afisa wangu mipango, baadaye na wengine na wao watachangia.
Kwa majina naitwa Nifaz Abdalla Ali, nimekuja hapa kwa dhumuni la kuchangia damu. Kuchangia damu kuna umuhimu mkubwa sana. Kunaweza kusaidia wenzetu kwa sababu unapochangia damu kwa wenzetu kama vile wakati wamepata ajali, inaweza kutusaidia damu kwa ajili ya kuwachangia. Pia vile vile kusaidia kulinda afya zao. Pindi iwapo damu haitokuwepo kwa mtu, sisi tukichangia kunaleta msaada mkubwa sana kwa watu hao. Wito wangu ni kushirikiana ili kusaidia kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa wenzetu.
Kwa jina naitwa Rashid Hamis Othman, ni mwanaharakati, lakini pia leo nimepata fursa ya kuja kuchangia damu. Sisi tulio wazima basi tuwakumbuke wale wenzetu wanaoumwa, kwa sababu kuna wenzetu wengi, kuna mama wajawazito wanajifungua kwa afya duni. Kwa na damu hii inasaidia zaidi kwa mama wajawazito pamoja na watoto, lakini pia na wazee. Kwa hiyo kuchangia damu ni kitu kimoja kizuri ambapo unatengeneza akhira yako, kwa sababu hii ni swadaka. Kuokoa maisha ya mtu basi ni swadaka inayoendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni amefanya kitu kimoja kizuri ambacho kuwa unajua ukiwa kiongozi lazima kwanza ujali wazima, wagonjwa, wenye akili, wasio na akili ujali. Na kitu cha kwanza alichokifanya ni hii kuanzisha hii kampeni kwamba watu wachangie damu kwa kusaidia watu wa kina mama wajawazito na watoto. Mheshimiwa DC, hongera sana kwa kazi hii. Mungu atakulipa insha Allah. Mimi naomba kama vijana wote, wazee, wanawake, basi tuchangie damu ili kuokoa maisha ya kina mama wajawazito pamoja na watoto.
Kwa majina naitwa Abubakar Sudi Ali. Kitu kikubwa kilichonipelekea katika uchangiaji wa damu, cha kwanza ni maslahi mapana ya nchi yangu na kuisaidia jamii yangu na kuokoa maisha ya watu mbalimbali katika jamii yangu kama mwanajamii.